Ukimwona mwenzako leo ameibiwa, usimcheke kwa sababu awe bwege tu, unawekaje vitu ovyo ovyo bwana? Idha mata ibnu adama inqata amalu, iko siku inawezekana wewe ukaja kukombewa vitu vyako vyote mpaka kiwanja ukaibiwa. Mwenzako aliibiwa vitu vya ndani tu, wewe ukaja kuibiwa mpaka kiwanja, kwa sababu bado hujafa. Inaweza likakukuta jambo lolote katika maisha yako. Usimcheke mtu akipatwa na janga lolote. Ukimwona mtu yuko katika maradhi anaumwa, basi muombee dua na umuhurumie. Usimcheke ukamwona kama vile huyu kaishiwa, yani kuna matendo fulani, kuna sehemu alikosea kabugi, kwa ule ujinga wake, ule ushamba wake ndio umemfanya awe hivyo, na wewe kwa sababu ya ujanja wako ndio umekufanya uwe hivyo. Kabla hujafa hujaumbika. Na Waswahili nao wana maneno mengi, wanasema pia usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Maanake muda wa kuwa wewe bado una uhai, basi bado hujanusurika. Kwa hiyo lazima uchukue fursa ya kujikagua na kuendelea kumshukuru Mungu kwenye kheri yoyote ambayo utakuwa nayo. Wakati huo unaendelea kumwomba Mungu akudumishe katika mazingira hayo, lakini mwisho akujalie mwisho mwema.